Ni Jumatatu ya tarehe 24 mwezi wa pili 2025. Hii ni SAT Media, karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin. Nianze na gazeti Uhuru kweli daima, na habari kuu inasema Rais Samia afuatilia matumizi ya trilioni 3.1, lakini waziri mkuu asisitiza viongozi kufundisha dini. Habari hizi unazipata katika ukurasa wa 3. Lakini Profesa Mbarawa afunguka ujenzi uwanja wa ndege, ukurasa wa 20. Simbachawene aridhishwa mchakato wa ajira za ualimu, habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Waburundi wahukumiwa kulipa faini 800,000, habari unaipata katika ukurasa wa 19. Maganya sasa awaweka mtegoni Ded na DC Kiela, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini CCM Zanzibar ya mshangaa Jussa kubeza maendeleo, ukurasa wa 5. Katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, hospitali ya Tanga kutibu mifupa, Samia aeleza sababu, atoa agizo TAMISEMI. Lakini umati Handeni wa mduaza, mapokezi ya vunja rekodi, habari unipata katika ukurasa wa 3. Majaliwa asema mashindano ya Quran yanakuza uchumi, asema ni fursa kwa utalii, rais ahimiza yaimarishe amani, habari unipata katika ukurasa wa 2. Walimu wasio na ajira waitwa Dodoma, ukurasa wa 3. Wanafunzi 121 waondolewa masomoni UDOM, ukurasa wa 3. Biteko asifu maono ya askofu ujenzi wa kanisa, habari imepata katika ukurasa wa 4. Katika gazeti hili la Habari Leo kuna habari picha hapa inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akifungua hospitali ya wilaya ya Handeni akishuhudiwa na viongozi wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian mjini Mkata hapo jana. Na kwa picha zaidi endelea katika ukurasa wa 7, imeeleza hapo. Katika gazeti Uelekeo, Samia azidi kumwaga ajira kwa walimu, lengo kukabiliana na upungufu uliopo, lakini wawekezaji wa ndani na nje kujengewa mazingira wezeshi, na wamiliki wa maduka ya dawa waonywa. Habari zote hizi unazipata katika gazeti hili la Uelekeo. Na katika gazeti Taifa Tanzania, Rais Samia akumbuka alivyoondoka Tanga Machi 2021. Aliondoka ilikuwa tarehe 18 akiwa makamu wa rais, amerejea Februari 23, 2025 akiwa rais. Lakini ametenga muda wa kuzungumza na wazee wa mkoa. Habari unipata katika ukurasa wa 2. Simbachawene waita walimu wasio na ajira ofisini kwake Neto, ukurasa wa 4. Lakini viongozi endeleeni mafunzo ya dini, haya maneno kutoka kwa Majaliwa. Msajili wa hazina aipongeza TCB, lakini Ilala yatenga bilioni 15 kwa ajili ya kukopesha wanawake, watu wenye ulemavu. Habari zote hizi unazipata katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Basi katika kurasa za mbele maliza na gazeti Majira, Samia ajitosa madai ya walimu wasio na ajira, ni wanaodai usahili nafasi za ajira, kada ya ualimu kuna upendeleo, rushwa. Lakini 4R kuwakutanisha na wizara tatu, Simbachawene afunguka. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Ziara ya Rais Samia yaanza kwa kishindo mkoani Tanga, ukurasa wa 4 pia. Wabunge EU kukagua utekelezaji wa miradi nchini, ukurasa wa 4 pia. Lakini na Kongo yampongeza Rais Samia, habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Madaktari wazidi kupigania afya ya Papa, ukurasa wa 4. Mzee wa miaka 64 atuhumiwa kumbaka binti wake wa miaka 7, ukurasa wa 4 pia. TRA Tanga yakusanya bilioni 178.3 kwa miezi 6, ukurasa wa 9. Lakini mmoja wa viongozi kundi la kigaidi Syria auawa, habari inaendelea katika ukurasa wa 19. Lakini katika gazeti hili la Majira kuna makala hapa inasema ni kosa kisheria kwa mtoto kushiriki katika michezo ya kamari, na makala hiyo unaipata katika ukurasa wa 14. Na sasa nimea katika kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti Uhuru, ukweli daima. Dr. Samia asisitiza kuwainua wasanii, habari inaendelea katika ukurasa wa 23. Lakini Simba Azam FC mechi ya mtego, ukurasa wa 23. Pia 5G imesoma Kigoma, habari unaipata katika ukurasa wa 23. Katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Simba Azam ni vita leo, lakini Yanga yajizatiti kileleni bara, na Samia kujenga studio ya sanaa, lakini Kabudi awaita wasanii wizarani. Habari zote hizi unazipata katika gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti Uelekeo, Yanga yaipigisha kwata Mashujaa FC uwanjani kwao, ni mwendo wa kufunga na kufungua mara 5.
Lakini Dr. Samia asema serikali itawashika mkono wachekeshaji, na kadi nyekundu ya Mkombozi yafutwa. Habari zote hizi unazipata katika ukurasa huu wa nyuma katika gazeti hili la Uelekeo. Katika gazeti Taifa Tanzania, Yanga yapewa onyo kali kwa kosa la viongozi wake kuingia kwenye pitch, lakini Fadlu asema hatuangalii msimamo, muhimu kwetu ni kushinda kila mchezo. Jipatie nakala yako hii ya Taifa Tanzania kwa habari zaidi. Basi katika magazeti ya siku ya leo nimalize na gazeti Majira, na habari kuu anasema Rais Samia kuwashika mikono wasanii wa ucheshi, awataka kuepuka migogoro, apokea tuzo ya Champion of Comedy Award. Simba Azam dabi ya Mzizima leo kwa Mkapa, lakini Mashujaa ndembe ndembe kwa Yanga. Habari zote hizi unazipata katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mtazamaji, usahau tu kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X kwa jina la SAT Media, lakini pia kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la SAT Media. Ulikuwa nami Jacqueline Martin na nikutakie Jumatatu njema.